Taarifa nyingine kuhusu sekta ya kilimo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amechukua hatua ya kuundwa kwa ushirika wa zao la mkonge ili kudhibiti bei ya zao hilo baada ya kubaini wakulima kudhulumiwa katika mauzo yao.
Waziri Mkuu Majaliwa ametoa uamuzi huo wakati akizungumza na wananchi wa eneo la Michungwani wilayani Handeni huko mkoani Tanga. Taarifa zaidi na Betha Mwambela.
Ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ingali ikiendelea mkoani Tanga. Akiwa wilayani Handeni, anabainisha jinsi wakulima wa mkonge walivyokuwa wakipunjwa bei ya bidhaa hiyo.
Tunachofanya sasa, tunataka tuunde ushirika mkuu wa Katani ambao pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa anajua na ameanza vizuri. Tumegundua kumbe Katani tulikuwa nauza kwa kilo grade 1 shilingi 3,600. 3,600. Ndio, lakini tulikuwa nalipwa shilingi 100 na zenyewe zinakatwa katwa, umeleta kwenye korona, si aliyebeba ni nani, alafu unaondoka mikono mitupu pamoja na jasho lilovuja. Haiwezekani.
Aidha, wakulima wa mkonge wameshukuru hatua iliyochukuliwa na serikali, huku wakiamini kuwa kwa kufanya hivyo kutasaidia mkoa wa Tanga na Tanzania nzima kwa ujumla katika kufikia uchumi wa kati ifikapo 2025.
Ni fursa kubwa sana ambayo Waziri Mkuu ameifanya, ambayo hata sisi vijana tutakuwa tuna haja kubwa ya kufanya kazi.
Kuhusu swala la kulipokea swala la mkonge Tanga, tumeona lina umuhimu kwa ajili ya maendeleo yetu katika mkoa wa Tanga. Kwanza ni kitega uchumi kikubwa ambacho kinaongeza uchumi kwa wananchi wetu.
Sisi tumefurahishwa na kauli zake alizozitamka kule, kama yeye mkuu, kama kiongozi mkuu wa serikali, kurudisha zao la mkonge kwenye maeneo haya ya kwetu sisi.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu ametembelea kiwanda cha saruji cha Simba na kujionea utendaji kazi wake, na hapa waziri mwenye dhamana ya madini nchini Doto Biteko akazungumzia sheria ya uchimbaji wa makaa ya mawe.
Sheria inamtaka mchimbaji ana uwezo wa kuchukua makaa ya mawe akamuuzia mtu mwenye leseni nyingine, inaitwa dealer license. Huyu mwenye dealer license sasa ndo anaweza kubeba hizi gharama nyingine na kumuondolea mzigo mzalishaji.
Betha Mwambela, TBC, Handeni, Tanga.
Na basi kukamilika kwa taarifa yake Betha Mwambela kutoka huko Handeni mkoani Tanga, akiangazia ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika mkoa wa Tanga. Awali tulikutaarifu kuhusiana na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kukutana hii leo na baadhi ya viongozi wa vyama vikubwa vya kisiasa hapa nchini akiwemo Maalim Seif Sharif Hamad, Profesa Ibrahim Lipumba na James Mbatia. Sasa hebu tuliangazie hili kwa kina. Tumemwalika hapa mchambuzi wa masuala ya kisiasa Bwana Godwin Gondwe. Yeye anazungumza na mwenzetu Amini Anton Mgeni katika studio yetu namba 2 kuhusiana na hatua hii iliyofanywa hii leo na Rais Magufuli.
Naam, katika mwaka huu wa uchaguzi, lakini pia wanaonekana wapinzani wakikaribishwa katika Ikulu ya Dar es Salaam. Maalim Seif Sharif Hamad, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba pamoja na James Mbatia. Wote hawa ni wa muda mrefu katika siasa za ushindani. Kukaribishwa katika Ikulu ya Dar es Salaam kidiplomasia ina tafsiri gani?
Wamekaribishwa Ikulu na mkuu wa nchi kwa malengo makubwa ya mazungumzo, na diplomasia yenyewe ndio mazungumzo husika. Kwa hiyo hawa wenye viti au viongozi wa vyama vya upinzani hawa wamekwenda kwa ajili ya kuwa na mazungumzo na Mheshimiwa Rais, na ndio mwanzo wa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka huu katika hali ambayo inaonekana kuwa hali shirikishi ya kuwahakikishia yale ambayo aliahidi hapo mara ya kwanza.
Wote walivyotoka wamezungumza maendeleo, wamezungumza kwamba miongoni mwa mambo waliyozungumza hawagusia sana, lakini wakazungumza, tumezungumza mambo ya kitaifa, mambo ambayo yanalitoa taifa kuelekea mbele, lakini wengine wakasubutu kujaribu kuona maendeleo yanayofanyika tofauti na dhana ya siasa za ushindani hapo nyuma na wengine wanachoamini. Hii ina tafsiri gani katika zama mpya za siasa za upinzani?
Wapinzani na hata watu wa chama tawala, kinachowaunganisha kitu kimoja ni utaifa, kwamba sote ni Watanzania, na swala la amani, swala la maendeleo, swala la upendo, kushirikishana, haya ni mambo ambayo wote wanayaongelea. Kwa hiyo ndio jambo kubwa au ndio mambo makubwa ya mwanzo kabisa yanayowaunganisha, achilia mbali swala la siasa za ushindani ambazo mara nyingi zinaachwa kwa wananchi kuamua kwa sanduku la kura nani awaongoze kwa kipindi fulani. Kwa hiyo yale yanayowaunganisha ndio masuala yaliyowaweka pamoja kuongea, na ndio masuala Ambayo wamekuja kuuelezea umma wa Tanzania kwamba vikao vyao vya leo na Mheshimiwa Rais vilijikita katika masuala hayo, na ndio masuala ambayo yanakuwa ni masuala yanayounganisha rais kama serikali, wapinzani, lakini na wananchi kwa ujumla ambao ndio ni wanachama wa vyama vya siasa, lakini vile vile ni sehemu ya serikali.
Kutoka mimbari za kisiasa ambazo zenyewe ndio kutoa maneno, huyu yuko huku, huyu yuko huku, na sasa wamekutana na mkuu wa nchi katika kuizungumza kujenga muktadha huo. Kuna namna ambayo unaona uelekeo sasa, hii ni 2020?
Uelekeo upo kwa sababu siasa tayari zimeshaanza, na kwa kilio kikubwa cha wapinzani ni kwamba walikuwa wanakosa muda wa kufanya siasa, lakini nadhani ndio kipenga kimeanza sasa kuelekea uchaguzi. Uchaguzi ni mchakato, una njia nyingi sana, na kuisha kwa uchaguzi mmoja ni mwanzo wa uchaguzi mwingine. Sasa nadhani kwa ile ahadi ya kwamba 2020 ndio siasa zinaanza rasmi, na ndio unaona kama mwanzo wa kufunguliwa kuanza kwa siasa ambazo mpaka tutakapofikia Oktoba huenda mengi yakatokea hapo katikati, ikiwemo kupiga kampeni, elimu kwa mpiga kura na hata kuelekea kwenye kupiga kura katika uchaguzi mkuu.
Naam, nikushukuru sana Godwin Gondwe, mchambuzi wa masuala ya siasa na uhusiano wa kimataifa. Asante sana.
Asante.
Na moja kwa moja nirudishe kwako Chunga Runza na Lulua Muhammad.
Na asante Amini. Na mtazamaji, alikuwa ni Amini Anton Mgeni akizungumza na Gordon Gonde, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, kuhusiana na tukio ambalo limetokea hii leo la Rais Dr. John Magufuli kukutana na wakuu wa vyama vya kisiasa Maalim Seif Sharif Hamad, Profesa Ibrahim Lipumba na James Mbatia wa NCCR Mageuzi. Taarifa ya habari inaendelea tena, ambapo mkurugenzi wa mashtaka DPP Biswalo Mganga amewaagiza wajumbe wa jukwaa la kijinai ngazi ya wilaya na mkoa kuchukua hatua dhidi ya yeyote atakayehatarisha amani na utulivu kabla na wakati wa uchaguzi mkuu.
Mganga ametoa maagizo hayo mjini Tabora alipofanya mazungumzo na wajumbe wa kikao cha ushauri cha mkoa wa Tabora. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Tabora ametutumia taarifa ifuatayo.
Ni wiki chache tangu waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene aagize kufanyike uchunguzi na kuchukuliwa hatua ya kupunguza mrundikano wa kesi mbalimbali nchini. Mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP Biswalo Mganga anafika Tabora kufuatilia makosa mbalimbali ikiwamo rushwa, msongamano wa wafungwa na mahabusu gerezani na kutoa maelekezo.
Ninafahamu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na ninafahamu wakati mwingine watu wanatumia mwanya huo wa kisiasa kutaka kuvuruga nchi. Kamati hizi za jukwaa la kijinai wilaya na mikoa zifanye kazi zao na ziweke strategy ya kupambana na uhalifu wa aina yote ile unaweza kujitokeza kwenye kipindi cha kampeni na baada ya kampeni, ili kusudi nchi iendelee kuwa na amani na usalama.
Kando ya kikao, Mganga ambaye ameshiriki uzinduzi wa jukwaa la kijinai ngazi ya mkoa wa Tabora anahimiza kufanya kazi kwa weledi bila upendeleo.
Fanye kazi kwa weledi, wasimuonee mtu, wasimuonee aibu mtu.
Kwa wahujumu uchumi, DPP akawa na neno.
Tunaanza kufikiria kwamba kuna kizazi au grupu la watu fulani hawezi kushtakiwa, wanakuwa untouchable, kitu ambacho sio sahihi. Sisi tunasema regardless, bila kujali cheo, kabila, aina ya kazi unayofanya au dini, umefanya makosa, sisi tutakupeleka.
Wajumbe wa majukwaa ya kijinai mkoani nao wakaaswa juu ya matukio ya mauaji mkoani Tabora.
Chombo hiki kitatusaidia sana hasa katika masuala ya mauaji yanayotokea katika mkoa wetu wa Tabora.
Wajumbe hao wameahidi kutekeleza majukumu yao ipasavyo.
Utatuzi wa kupata haki kwa wananchi utakuwa rahisi zaidi na bora zaidi.
Kutoka Tabora, mimi ni Dr. Elias wa TBC.
Shukran Doto Elias kutoka Tabora. Tuangazie taarifa nyingine ambapo mbunge wa chama cha wananchi CUF jimbo la Ole Juma Hamadi Omari ameomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Maombi ya mbunge huyo yamepokelewa na katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole anayeendelea na ziara yake kisiwani Pemba.
Wabunge 8. Sasa wale wabunge kimwili wako kafu, kiroho wako na Maalim Seif. Wanane wanaomba nikifungua koki hivi wameingia ndani.
Mimi nimeamua kuanzia leo tarehe 3 Machi, kuanzia leo tarehe 3 najiuzuru nafasi zangu zote za chama changu.